KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Tunakumbuka kabisa Miss Tanzania Wema Sepetu wa miaka hiyo. Watu wengi wamezungumza mengi sana baada ya kupata mtoto wake Oli, na ameonekana ni moja kati ya taarifa ambazo watu wengi wameshangaa imekuwaje, na kila mtu akawa na maneno yake mengi, kila mtu ambaye ameongea mengi, mara sio yeye, mara amevaa sijui nini, mara amefanya hiki, vitu vilikuwa vingi mtandaoni. Lakini tunafahamu zaidi kwamba Wema Sepetu pamoja na Whozu umepata mtoto ambaye anaitwa Oli, na watu wengi wamekuwa wanazungumza maneno mengi mtandaoni kwamba Wema hawezi kushika ujauzito, Wema sijui iko hivi, lakini wengi wao wamefurahi na kusherehekea kwa sababu moja ya kitu ambacho hata yeye binafsi Wema Sepetu alikuwa anakiombea kila siku kupata mtoto ambaye ataweza kunyonyesha kwenye ziwa lake kama mtoto wa kike au mama kwa sasa hivi. Lakini kumeonekana maneno yamekuwa mengi mpaka kufikia hatua Wema Sepetu kuandika waraka mzito kwenye upande wake wa Instagram na kuzungumza maneno makubwa ambayo watu wengi tumeshangaa. Hata mimi pia nimepata kuwa na butwaa kutana na maneno haya. Akasema kwamba uamuzi wa mwisho. Sasa sikieni nyie watesi, sijui vitu gani, siwezi kuendelea kuwapa proof kwa kuwa kitu ambacho hata nikifanya nini mtabaki kuwa negative, maana naelewa nimewapiga kitu kizito. In short, hamkutegemea kama ningekuwa hivi. Surprise haters. Kwa hiyo endeleeni kuwaza mnavyowaza, cause nimeshaona mkijielezea nyie mtakuwa nataka ni development kwenye maziwa yangu bure. Nimkoseshe mwanangu chakula kisa panzi nyinyi. Lakini pia akaendelea kuzungumza akasema kwamba naenda black off social media kutana tarehe siku 40 ya bibi yake Oli. Nafungua chapter ya kitu ambacho hata nifanye nini ndo nikishakuwa Mungu amenipendelea ndo mjue hivyo hivyo, kwenu mtabaki nayo wenyewe, hainihusu. I have a better thing to do, but the most important thing right now is my baby Olie. Shida mnajifanya ni Mungu watu, Mungu amewashangaza. Ebo niache Wema Sepetu sitaki ebo. Lakini pia tumeona msanii rafiki kipenzi anaitwa Petmani amesema kwamba wamelala na viatu, naomba moja ya mwisho ombi kutoka kwako kaka yake Oli. Utaki nasema kwa mama akamtagi hapa kidogo Gwajima, waziri huyu wa wanawake, watoto, jinsia na maendeleo. Lakini pia tumeona posti yake hii ikiwa na comment nyingi sana kuhusiana na neno ambalo amezungumza, kwa sababu imeonekana watu wengi na watesi wake wengi wakizungumza mambo mengi kuhusiana yeye na mtoto wake. Kwa sasa hivi bwana ameenda break mpaka siku 40 za mtoto wake Oli zitapofika, pia atakuja kwa ajili ya kumtoto wake siku 40. Lakini sisi pia kama Watanzania na wengine wengi ambao wanasikiza kupitia KASACO Media tunaendelea kukupa updates zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa sasa hivi Wema Sepetu amepumzika kuhusiana na mitandao ya kijamii kwenye Instagram, kwenye masuala ya X na vitu vingine vingi. Sasa hivi yuko off mpaka tarehe 40 ya mtoto wake atapotoa 40 siku hiyo. Lakini jina langu naitwa Nice. Endelea kutazama KASACO Media. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.